Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea kuchanja mbuga zaidi na zaidi katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo moja kati ya maeneo ambayo kimefanya ziara ni pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, ambapo kimejichimbia kwa muda kidogo. Katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali amekuwepo pale Hai Kilimanjaro, lakini vile vile katibu wa itikadi na uenezi wa CCM amekuwepo Hai, ikiwemo kule Same, amefika Moshi, Vunjo pale na maeneo mengine mengi. Lakini katika maeneo mbalimbali kuna kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi. Kubwa zaidi ni kutatua kero za wananchi papo kwa papo. Moja kati ya tamko ambalo limetolewa na katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole ni hili hapa, ambapo kwanza kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameonyesha kile anachokifanya sasa hivi na anaandika ujumbe kwamba tujifunze kujinenea mema kama taifa. Rais Magufuli ametufundisha kujinenea mema kama taifa kwa kubadilisha narrative kwamba sisi Tanzania TZ ni nchi tajiri na inayotoa misaada kwa nchi nyingine, yani donor country. Unaona bwana eh? Hebu tumsikilize Mheshimiwa Humphrey Polepole.
Jifunze kujinenea mema. Ukimuuliza kijana wa Tanzania, una akili wewe kwenye interview, una akili? Una akili sawa sawa? Anaweza akakujibu majibu ambayo sio ambayo ungemuuliza kijana kutoka Kenya angekujibu. Ukimwambia una akili sawa sawa, atakwambia nitajitahidi. Jitahidi. Kwa nikipewa nafasi nitafanya vizuri, nitaonyesha uwezo. Akijaribu kukwepa kujisifu na kuonesha uwezo wake. Lakini kama wewe umesoma, umesomeshwa, umepata elimu, umepata maarifa na unapenda kile ulichokisoma, ukiulizwa una akili, usipepese macho, sema hatari sana, nina akili mimi, utanishangaza. Utawashangaza wale wanakuuliza maswali, kwa sababu si aina ya jibu ambalo wamelizoea. Unaweza kufanya kazi hii vizuri, useme kwa kweli nitajitahidi na kwa msaada wa wenzangu nitaweza. Usiwe humble inapokuja kwenye kuonyesha uwezo wako. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu, lakini hatutakiwi tufiche uwezo wetu. Wewe ni mwalimu mzuri, unasema mimi sina hakika ambaye anaweza akawa karibu na mimi. Si vibaya ukasema hivyo, kwa sababu naye atakayeulizwa naye ana haki ya kutoa jibu linaloona yeye anafaa, lakini eleza uzuri na ubobezi wako katika jambo ambalo unalipenda. Kiingereza nasema you are passionate about. Kwa tukisema una akili, ninazo akili nyingi kwa kweli, hata nashindwa kuzifafanua hapa, lakini kwa kweli niko vizuri sana. Utakuwa umewezesha wale wanakuuliza kujenga confidence. Confidence. Kwa kweli mimi niwapongeze ninyi kwanza kujiita wazalendo, kwa sababu watu wengine wangesubiri tuwaite. Ni kweli yuko mwingine tunamwambia tunamuita, lakini unajua ukijiambia kila siku ninaweza, ukijiambia kila siku mimi nina amani na ninapaswa kuwa na amani wakati wote, ukijiambia kila siku mimi ni mtu bora, ukijiambia kila siku mimi ninafanikiwa, nimefanikiwa, nitafanikiwa na kufanikiwa ni sehemu ya maisha yangu. Jifunze kujinenea mema. Ndio maana hata rais wetu amebadilisha narrative, amebadilisha maelezo yetu kama taifa. Anasema Tanzania ni nchi tajiri sana. Tanzania can be a donor country. Umenielewa? The moment mkuu wa nchi anatuongoza kujitamkia mema kwenye nchi yetu, tayari uumbaji wa mema yale unaanza mara moja. Kwa sisi Tanzania ni nchi tajiri sana. Sisi Tanzania tayari Tuko katika kuweka tu utaratibu wa kuwa donor country kama wengine, lakini kuhusu kuwa tumeshakuwa, tunaelewana? Ndio, sijuzi palikuwa na mafuriko, tukajaza ndege letu la jeshi hapa, misaada mbalimbali, tukaandika kutoka kwa watu wa Tanzania, tukawapelekea wadau kule kwa maana yake ile kauli ya kwamba we can be a donor country ilikuwa kauli ya kuanzisha mbegu, na muda si mrefu tukaanza kutoa misaada kama a donor country. Kwa niliona nianze hapo kwanza kuwapongeza sana kwa kujitamkia kauli timilifu, kwa sababu kauli yako huumba. Ndio sasa nataka ninyooshe maneno. Mungu ametuumba kwa mfano wake, dini zote zinasema hivyo. Kwa sisi tuna asili ya uungu ndani yetu. Mungu alisema na iwe kitu fulani kikawa, si ndio? Na sisi pia kama binadamu tumepewa mamlaka makubwa sana kiimani. Kwa hiyo kauli yako ni kitu cha msingi sana. Ukijitamkia kwamba wewe ni mzalendo, hiyo ni kauli itakuwa, na wewe hakika utakuwa mzalendo. Mimi nimefarijika kwanza kwa sababu mmeanza kujitamkia mema ninyi wenyewe. Nasema sisi ni jukwaa la walimu wazalendo, mmeconclude. Mngesema sisi ni jukwaa la walimu linalopambana kuleta uzalendo kwenye nchi yetu, ningesema lengo lenu halijatimia, mko katika mapambano, unanielewa? Lakini hapa mmetoa kauli timilifu, sisi ni jukwaa la walimu wazalendo. Tunaweka nukta pale, licha ya kwamba hiyo sio sentensi, ni jina, ama sivyo jamani? Sasa mnashangaa.
Ukiachana na hiyo ya Kilimanjaro, nyingine ni hii ambapo kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram vile vile anaandika safari ya kwenda kutatua kero za wananchi. Ndugu Magufuli na CCM wametuwezesha kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Hapa tulianza safari kwa gari, kwa mtumbwi na kwa bodaboda mpaka kufika Chemchem. Unaweza ukatizama pia sehemu hii ya hiki ambacho anakizungumza Humphrey Polepole.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Wo, wo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, chama kiheshimiwe.
Chama cha Mapinduzi, chama kiheshimiwe.
Wo, wo, wo. Chama jamani, chama, chama kiheshimiwe.
Chama cha Mapinduzi, chama kiheshimiwe.
Yeah, yeah, yeah. Chama cha Mapinduzi, chama kiheshimiwe.
Chama cha Mapinduzi, chama kiheshimiwe.
Yeah, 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 yeah. Cho, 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 cho. Chama cha Mapinduzi, chaguo la Watanzania.
Kama MAGUFULI.
Lakini usisahau pia kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Maoni yako ni muhimu sana.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.